Ni uwezeshaji. Lakini sasa kwa muktadha huu mara nyingi unakuwa ni wa mambo ya kifedha, huduma za kifedha.
Ndio.
Kwa hiyo mkopo ni uwezeshaji ambao unafanyika sasa, unaweza ukawa na riba ama usiwe na riba. Lakini pia mkopo unaweza ukawa na collateral kwa maana ya security au usiwe na security. Kwa hiyo yote hiyo ni mantiki nzima ya maana ya mkopo. Kwa hiyo ni uwezeshaji unaofanywa na taasisi ama mtu binafsi ili kumwezesha mtu mwingine ama taasisi pia. Mashirika pia yanakopa.
Okay.
Yeah.
I see.
Hivi kwa hiyo mkopo lazima uwe mikopo ina utaratibu, kanuni zinazofanana ama inaweza ikatofautiana? Sijui umenipata hapo? Yani
Yani benchmark ni nini? Yani nini kinaongoza mikopo?
ndio.
Sasa taasisi hizi za mikopo kwanza lazima tufahamu kwamba huko nyuma hakukuwa na regulation yoyote. Lakini mwaka 2000 tulikuwa na microfinance policy. Ni sera ya huduma ndogo za fedha ambayo ililetwa kwa ajili kwanza ya kuwasaidia wananchi. Ikaonekana kwamba takwimu zikawa zinaonyesha kwamba sehemu kubwa ya Watanzania wako kwenye uchumi mdogo, kwa hiyo wanahitaji kujikwamua. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni lazima waweze kuwa na namna ya kuwezeshwa ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo ikawa sera hiyo ya microfinance policy, lakini ilipofika mwaka 2017 ikawa imefanyiwa marejesho, kwa tukapata microfinance policy mpya, ikapelekea sasa kuwepo kwa Microfinance Act. Sasa unapozungumzia mikopo ya kifedha hasa inaongozwa na Microfinance Act ambayo ni sura ya 407. Sasa kwa kuwasaidia watazamaji wasikilizaji wetu, Microfinance Act ni sheria ya huduma ndogo za fedha. Sasa hiyo ndio inayoongoza muktadha mzima wa mikopo. Lakini lazima tukumbuke kwamba iko Central Bank kwa maana ya Benki Kuu ya Tanzania ambayo kazi yake sasa kwanza ni kusajili hizi taasisi, lakini pili ni kuweza kutoa miongozo kwamba nini kifanywe, nini kisifanyike. Kwa hiyo kila taasisi ambayo inatoa mikopo ni lazima iwe na lending policy, yani kunakuwa na sera ambayo imeelezea kwamba sisi katika mikopo yetu tunatoa katika namna hii na hii, na urejeshaji utakuwa katika muktadha huu na huu, lakini pia riba ni kiasi hiki na hiki na hiki. Sasa Benki of Tanzania ikishapitisha na ikafanya review, sasa inakupa leseni ya kuweza kuendesha huduma za mikopo. Kwa hiyo sasa kwa uchache ni hivyo, lakini sasa lazima pia tuwaeleweshe watu wetu wanaotusikiliza kwamba mikopo hii imegawanyika katika madaraja mengi, yana ngazi nyingi sana. Kuna ambayo ina lazima udeposit ndio upate mikopo. Unaweza mambo
Labda kwamba uweke kwanza kianzio. Yani kuna kitu kama ni pesa kidogo alafu ndo unakopwa.
kuna kuna hiyo pia.
Unakopeshwa.
Kwa hiyo kuna madaraja kama manne wanaita tiers. Kwa hiyo daraja la kwanza wanasema hiyo ni microfinance deposit ambayo sasa hiyo mostly inakuwa na contain is commercial banks. Mashirika yote ya kifedha haya yao yanakuwa na mchakato huo kwamba unaweka fedha lakini pia una ruhusa ya kwenda kukopa fedha kufanya mambo yako mengine. Lakini kuna non depository ambayo sasa yenyewe hii hainvolve wewe kuweka fedha. Sijui kama tunafahamiana vizuri. Kwa wewe unakwenda tu kwa ajili ya kukopa, na hiyo inakuwa ni taasisi ama ni mtu binafsi. Lakini pia kuna village community base kwa maana ya vikoba, village community banks. Pia zina muktadha huo huo wa ukopeshaji. Lakini pia kuna SACCOS, najua mnafahamu. Kwa hiyo unaona kwamba ni makundi manne na kila kundi namna ya usajili wake, kianzio vinatofautiana na namna ya sera za kuziendesha inatofautiana, lakini kwa uchache huo ndio muktadha mzima wa mkopo.
Sawa. Sawa. Umetaja mikopo mingi. Hapo kuna mkopo mmoja huo watu ndo wanapigwa sana, huo wa kianzio hicho. Na nadhani hawana uelewa kwamba nani ana sifa ya kwamba ninapotaka kukopa niwe na nimedeposit, kwa sababu mtu anaambiwa labda unataka kukopa laki, basi weka 50,000 au 20,000 ili tukukopeshe laki. Which kitu ambacho mwingine mwenye uelewa anasema sasa hiyo hela mnayotaka kunikopesha kateni kabisa. Alafu mnipe labda 70,000 au nini.
Alafu mnipe inayobaki.
Sasa kuna mikopo tunaisikia ya halmashauri. Tuna mikopo tumesikia kwa mfano bilioni 200 zimetolewa na serikali kwa vijana.
Kwa content creators na nini?
Content creators.
Ile pia inaingia kwenye sheria ipi ya mikopo?
Aha, sasa mikopo inayotolewa na halmashauri ile lazima tukubali, kwanza ni mikopo ya ndani ya halmashauri zenyewe husika, ambayo sasa sheria ya serikali za mitaa imefanyiwa marekebisho ikasema kwamba 10% ya makusanyo yale yaende kwa vijana.
Eh. Ehe. Eh. Mm.
Hiyo ni mikopo ya ndani. Lakini sasa lakini pia tunayo sheria ya ununuzi wa umma pia na yenyewe imesema kwamba vijana waweze kupewa zile 30% ya tenda zipewe kwa vijana katika eneo husika.
Mm.
Kwa hiyo zile ni zile za makusanyo ya ndani ya halmashauri, na ndio maana wanapewa watu wanaofanya watu wa eneo husika la wilaya fulani, kwa sababu wale ndio walengwa.
Okay. Mm.
Sasa hizi zingine zilikuwa ni ahadi za Mheshimiwa Rais wakati wake wa kampeni, akaahidi kutoa hizo fedha kwa ajili ya vijana.
Okay. Mm.
Na ni kwa nini? Lazima tufahamu kwamba ukisoma dira ya taifa ya 2050 inaeleza kwamba utekelezaji wa dira hii 70% itakuwa ni katika sekta binafsi. Kwa hiyo utagundua kwamba lengo ni kuwapatia fedha vijana hawa ili waende wakatekeleze malengo yao na wakatafsiri sera ya maendeleo ya taifa ya vijana ili hatimaye sasa waweze kuajiri vijana wenzao. Kwa hiyo sasa utagundua ndio, lakini tofauti ya ile mikopo ya halmashauri na mikopo ya Mheshimiwa Rais na hii mingine tunayozungumzia hapa, ile ni haina riba wala haina dhamana.
Sawa sawa. Okay. Mm. Mm.
Tunapozungumzia dhamana mkopo kwamba lazima uwe na asset ama collateral ambayo unaiweka pale ili upatiwe mkopo.
Sawa.
Lakini sasa hii tunayozungumzia hapa, hii yenyewe ina hiyo dhamana, lakini ile ya 10% na ile ya bilioni 200 ile inakuwa haina dhamana na haina mkopo. Dhamana ni kijana mwenyewe.
Sawa. Kwa hiyo kwa uelewa, maana mambo najua ni mengi hapo kwenye mkopo.
Ndio.
Mkopo usipolipwa, usiyelipa unakuwa umetenda kosa la jinai.
Hapana, kwa sababu lazima tofautishe pia kuna jinai na madai.
Na madai.
Sasa mikopo yote inaongozwa na sheria za mikataba. Sasa sheria za mikataba ziko upande wa madai, ni mahusiano kati ya mtu na mtu. Ndio maana ukisoma pia the Microfinance Act, hii sheria ya huduma ndogo za fedha inaelezea kwamba lazima mtoa huduma itabidi ampatie mkataba mkopaji, na mtoa huduma akimpatia mkataba itabidi wausome kwa pamoja, alafu kuwe na kitu kinaitwa consensus. Consensus ni kukubaliana kwamba katika muktadha huu mimi nimekubali, sasa wanakwenda kusaini.
Mm.
Sasa unapokuwa umeshindwa kulipa haujafanya kosa la jinai, isipokuwa utakuja tekeleza wajibu wako, maana kuna haki na wajibu. Kwa wewe haki yako ilikuwa ni mkopo umekushapokea, lakini hawakutekeleza wajibu wako wa kurejesha mkopo.
Na,
Sasa hapo sasa ndipo yanapokuja mambo ya madai, sio jinai.
kwa maana yake inakuwaje madai yanapelekea mpaka mtu anafungwa?
Kwanza kufungwa ni last resort, ni hatua ya mwisho kabisa kwenye ishu ya madai.
Kwenye ishu ya madai.
Mm.
Kwa sababu unapomfunga mtu tunayo sheria ya mwenendo wa makosa ya sheria ya mambo ya madai, kwa maana Civil Procedure Code. Unapoona mtu anakaa gerezani kwa upande wa jinai ni kwa sababu anagharamiwa na serikali. Kwa hiyo unapompeleka mtu mahakamani ili umfunge, ni lazima uthibitishie mahakama kwamba huyu mtu huenda anataka kukimbia nchi, hasinipe deni langu, lakini huenda huyu mtu anataka kuharibu property yenyewe ambayo natakiwa niichukue.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna yote ya kumshikilia ili alipe, lakini unapomweka ndani, kumfunga gerezani, ni lazima umpatie huduma zake za chakula na huduma zake zingine zote anazotakiwa kuzipata kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo utagundua kwamba hatuwashauri sana watu kuchukua hiyo avenue ya kumpeleka mtu gerezani. Badala yake tunawashauri watu wakae katika njia ya mazungumzo ili waweze kulipana.
Mm. Sasa lakini hiyo sio sasa ni loophole ya watu kuto kulipa madeni.
Unapokopa mkopo kuna njia nyingi sana za kupata mkopo wako kurejesha.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa attachment of property.
Mhm. Mm.
Yaani Kaka Lambert, wewe unaweza ukawa hauna uwezo wa kulipa mkopo wangu, lakini una nyumba yenye thamani ya mkopo wangu.
Lakini una gari, una mali nyingine. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikaamua kuiomba mahakama ishikilie ile dhamana, mimi niingie kwenye possession ya ile mali. Sasa nianze kujirejeshea, kama ni nyumba ya kupanga, najirejeshea zile kodi mpaka nitakapomaliza, ndio niweze kuwa nimepata fedha zangu.
Sawa. Umejibu vizuri. Sasa kwenye unajua nawaza kwenye hii mikopo umesema hatua ya kumfunga mtu ni ya mwisho na itabidi umgharamie chakula anapokuwa mahakamani na mambo kama haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vingine vina au niwekeje? Okay, sasa hivi tumeona baadhi ya taasisi za kukopesha zinatuma SMS za kutusi, SMS za kutisha, na wakati mwingine hata ambaye hajakopa anabugudhiwa kwa sababu ya mkopo wa mtu tu anayejuana naye.
Ndio. Ndio.
Hiki msingi imekaaje na ni sawa?
Sasa unajua mara nyingi tumekuwa na taasisi ambazo zinafanya kazi bila kufuata utaratibu. Na ukisoma sheria ya Microfinance Act kifungu cha 50 inazungumzia kitu kinaitwa Consumer Protection Principles. Yaani tunaamini kwamba mtoa huduma wa mkopo ana maarifa mengi ya ziada kuliko mkopaji.
Anayetoa mkopo ana maarifa kuliko mkopaji.
Uelewa wa hilo jambo
Hivyo ndio inavyotakiwa kuwa.
inatakiwa kuwa hivyo. Anakuwa na uelewa mpana kuliko mkopaji.
Anayekopa.
Kompo.
Kwa hiyo ni lazima mkopaji kwa maana ya consumer awe protected. Sasa anakuwa protected vipi? Sheria imeeleza kifungu cha 50. Kwanza kuprovide financial education, lakini pia awareness, lakini pia hairuhusiwi kubugudhiwa kwa namna yoyote ile. Kuna mahali fulani utakumbuka juzi hapa mtoa huduma walikwenda wakamuataki mkopaji na mpaka wakampiga, ikapelekea makosa ya jinai. Lakini ni kuto kuelewa. Sasa mamlaka ikiingilia ambayo ni BOT inaweza kumfutia leseni, kwa sababu hauruhusiwi kutoa lugha za kejeli, lugha chafu, kumtukana mpokea mkopo. Unatakiwa kutumia njia zilizo bora zaidi ili kuweza kurejesha mkopo wako. Kwa hiyo ni kwa sababu tu taasisi hizi nyingi zinafanya kazi nje ya utaratibu wa sheria uliopo. Sasa Central Bank ikianza kuwashughulikia wanaweza kuona kama wanaonewa. Na sio hivyo tu, hata kwenye riba kwenyewe kuna changamoto zake. Sheria inaelekeza kwamba katika taasisi hizi riba isizidi kiasi fulani, isizidi asilimia 3 mfano. Lakini mtu anakuambia mimi riba yangu ni asilimia 15, ni asilimia 10. Na unalipa kwa muda gani? Ukichelewesha, sheria inasema siku moja mpaka siku 5 unalipa ongezeko la asilimia 1. Nakwambia umezidisha tu. Kwa hiyo inabidi unaongezea asilimia, inajidabo. Kwa hiyo utagundua kwamba watu wengi wanatoa mikopo nje ya utaratibu wa sheria uliopo. Kwa hiyo sasa wapokeaji mkopo hawafahamu haki zao. Alafu sasa watoaji mkopo hawatekelezi utaratibu ulioko na sheria. Kwa hiyo hapo katikati kunakuwa na gap kubwa sana.
Kwa hiyo watoaji wa mikopo utaratibu wanaufahamu lakini wanaupuuza.
Ndio.
Na wapokeaji tunapokea lakini hatujui sheria.
Sasa inakuwa knowledge gap in between.
I say.
Yeah.
Noma sana. Haya jamani, huyo ni ndugu Nathaniel Samson, yeye ni mwanasheria na tunazungumza naye hapa masuala mazima yanayohusiana na mikopo pamoja na sheria zake. Na kama umekuwa nasi tangu tulipoanza kuzungumza naye, bila shaka utakuwa umenufaika kwa yale tunayoyajadili hapa. Wakati tunaendelea kuzungumza naye, nikukumbushe kwamba kuna draw nyingine ya pesa inayofuata na kuhusiana na utaratibu wa ukopeshaji na namna ambavyo wanaokopesha au watoa huduma wanajua sheria lakini wanazipuuza, na tunaopokea mikopo hatujui sheria, kwa hiyo tunabamizwa.
Ndio.
Ningependa unielimishe sasa, ni hatua gani halali ambazo zinatakiwa kufuatwa wakati wa kudai deni lenyewe sasa?
Wakati wa kudai deni ama marejesho ama whatever. Kwanza kuna namna mbili. Kwanza mkataba lazima uelezee, kwa sababu nimeeleza awali kwamba ni lazima sheria ya mkataba inaruhusu hawa watu wawili wawe na makubaliano yao binafsi. Kwa sheria mkataba wenu utakuwa unaeleza kwamba sisi upokeaji na utoaji utakuwa namna hii, na watu wengi wanatakiwa pia wawe wamepitia hiyo mikataba.
Lakini pia kuna lending policy niliyozungumza awali kwamba sheria inaelekeza hauwezi kupewa dhamana ya kukopesha au ruhusa ya kukopesha kwanza bila kuwa na mtaji usiopungua milioni 20 kwa non deposit, ili kundi la pili. Kwa hiyo milioni 20 kwenda juu. Lakini kwa hiyo ni muhimu kwamba watu wakafahamu kwamba njia za mkataba wenyewe lazima ujieleze, lakini pia sera yenu inazungumza kitu gani kuhusiana na urejeshaji, lakini pia kama kuna penalty zinakuwaje. Kwa hayo mambo yote lazima yawe communicated, lazima mpokea huduma na mtoa huduma wawe kwenye meza moja ya mazungumzo, ili wakitoka pale wao wamekubaliana. Kusiwe na kitu kingine cha ziada ambacho umekihide, unakuja ukileta baadaye mtu ameshachukua fedha. Na watu wengi wanafanya hivi, ukishachukua mkopo unaambiwa sasa kuna hiki uko umeambiwa awali, au unaambiwa njoo ukope, dakika 20 unachukua fedha zako. Ukishafika pale unakuta kuna mlongo pia wa kutoa fedha, mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna mawasiliano ya pamoja baina ya mtoa huduma na mpokea mkopo. Lakini bado pia sheria imetoa mwanya ikiwa mtu atashindwa kulipa deni lake nini kifanyike. Kwa hiyo watu wengi ambao ni watu wa huduma wao wanakimbilia kuuza zile asset.
Ndio.
Lakini sheria haielezei hivyo.
Inaelezeaje yenyewe?
Kwa lile ni kosa.
Sheria haielezei hivyo. Mtu anapokuwa ameshindwa kurejesha mkopo, kwanza lazima umpe notisi ya siku 14 kwamba ninakuremind na kukumbusha kulipa deni lako, kwamba baada ya muda huu unatakiwa ulipe deni lako ili tuendelee na wakati. Na ukisoma kifungu cha 50 cha sheria ya Microfinance Act imeelezea hivyo kwamba ni lazima ukumbushwe kwa kupewa notice.
Baada ya hapo,
Lakini baada ya hapo mnaweza mkarestructure, yani kwamba ilitakiwa ulipe milioni 1 kwa mwezi, lakini kutokana na makusanyo yako na kipato chako basi inabidi ulipe 500,000 ili mpaka muda utakapoisha.
Sawa sawa.
Kuna
Kwa hiyo unajua umezungumzia kupewa notice. Nikiwa naishi kwenye nyumba ya mtu, nalipa kodi.
Ndio.
Miezi 6 imepita, kodi yangu imekwisha.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nimekaa tena miezi miwili mitatu baadaye. Kile kinachotokea hapo kinabadilika kuwa deni ni ama namna gani?
Yaani umekaa miezi 3 baadaye bila kulipa, bila mkataba.
Bila kulipa. Yani bila kulipa, yani kodi ilikwisha na nini, hilo inabakia kuwa deni, mkopo au ni nini?
Sasa hapo kuna hiyo ni implied contract kwamba nyinyi watu by conduct mme renew contract.
Automatic.
Automatic. Kwamba why, kwamba at the back of the mind ni kwamba ninaendelea kuishi hapa na yule mtu mbona sija mbona, ngoja nadhani mwezi ujao atanilipa. Kwa hiyo hapo katikati mnakuwa kwa vitendo vyenu mmekuwa mmerejesha mkataba,
Okay. Kwa hiyo haingii kwenye mikopo wala deni.
haingii kwenye mikopo wala deni. Sasa hii inakuja ni inakuwa ni pale ambapo sijui kama nimejibu swali lako ndugu yangu. Unakuwa yani unapopewa notice, kwa mfano labda unaishi kwenye nyumba unatakiwa uhame. Kwa hiyo pia kuna muda kadhaa, hawezi kukwambia tu kesho ondoka, lazima akupe notice kwamba natakiwa muda huu shift, lakini pia sababu.
Okay. Sawa.
kujiandaa.
Sawa. Nadhani huku nimekupeleka mbali kidogo, nitakuvuruga.
Sawa, mimi natamani kufahamu ufafanuzi kwenye makundi kama matatu.
Sawa.
Ikiwa inatokea mtu amekopa akapata maradhi labda au akawa amepoteza kazi. Kundi la tatu ni mtu ambaye amepoteza maisha. Sheria inasema nini kuhusiana na wakopaji wa aina hii?
Aha, sasa ndio maana insurance inakuja ndani. Ehe, kwamba makampuni mengi yanayotoa huduma ya mikopo pia yana bima. Ehe, kwa hiyo sasa unapokuwa umeshindwa kurejesha, maana yake ni kwamba huyu mtu tumehold property yake ama amerejesha kiasi fulani, lakini amechukua mkopo by default hayupo. Sasa unaangalia, je, next friend ni yupi? Je, sasa labda ameacha familia, ndio. Ameacha mali zake, ndio. Tunakwenda kwenye mirathi. Kwa hiyo tukishaelezea analipwa, lakini kama hakuna namna ya kumlipa vyovyote, sasa hapo ndio mataasisi ya bima yanakuja ndani kuja kuremedy shughuli yenyewe.
Lakini kwa kawaida tu ni kwamba mtu anapoishi anakuwa na mali anazomiliki hata kama ni simu. Kwa hiyo kabla ya kufa unapokuwa umeandika, umeacha ule wosia, sasa ndio tunaoutekeleza ule kwamba sisi tunakwenda pale, amesema anadaiwa kiasi fulani. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye viatu vya marehemu, tunalipa deni.
Ndio.
Tukishalipa deni tunagawa mali zingine kwa watu wengine waliobaki.
Sawa sawa.
Baada ya kuwa mshajilipa deni lenu sasa. Okay.
Lakini kama hakuacha usia, sasa hapo ndipo shughuli inapoanza.
Hey. Ehe.
Okay.
Kwa hiyo tunabidi tuangalie huyu jamaa alikuwa Mkristo, sheria ya Kristo inasemaje? Alikuwa Muislamu inasemaje? Alikuwa mtu wa kimila. Ndio unagundua kwenye kimila hata wakina mama hawarithi.
Ehe.
Unagundua. Kwa hiyo inakuwa ni ndio maana unakuta mtu akiacha hajaacha urithi, familia zinakimbia. Huyu alikuwa mtu wa tamaduni. Kwa nini? Wanajua watapata benefit ndugu wa mwanaume.
Ndio sawa sawa.
Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo kama nakuelewa vyema ni kwamba ni vizuri pia watu wakaanza kuandika urithi sasa.
Mirathi.
Wanasema
Mirathi.
Mirathi.
wosia, wanasema kuandika wosia inamfanya mtu analala salama bila kuacha matatizo kwenye jamii.
Kuandika wosia ya.
Na watu wengine wanasema ni kujichuria, lakini si kweli.
Tuandike jamani.
Sasa wengine tunaona bwana, mtajua wenyewe huko.
Kaka Lambert, imagine
Najua wenyewe. Unaacha shida huko Lambert. Andika.
Sasa mi kwani itanihusu nini shida yenu sasa? Mi sipo.
Huku unaacha.
Unataka kufafanua nini Nathaniel?
Imagine umedondoka na hauja disclose aina ya madeni, aina ya watoto uliowaacha. Unagundua na siku hizi sheria inatambua watoto wa nje ya ndoa ni watoto pia. Zamani ilikuwa haiko hivyo.
Imagine,
Kwa hiyo siku hizi wanasema no, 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 the bastard child, iwe ni wedlock ama ni outside the wedlock, ni child.
Hao ni watoto wako.
Child is just a child, hana makosa. Kwa hiyo sasa unagundua kwamba watoto wanaweza kukosa haki zao. Kwa hiyo ni muhimu sana haya mambo kuyaacha upumzike salama. Tukisema amelala salama, ni kweli amelala
Usiache.
Amelala sana.
salama. Amelala salama.
Ninachoona hapa bwana, tutamtafuta ndugu yangu hapa siku tuje tuzungumze kuhusu mambo ya mirathi, lakini pia siku tuje tuzungumze kuhusu mambo ya kodi za nyumba na upangaji wa nyumba. Kuna mambo mawili hapo tumeyaibua yanahitaji upana wake.
Hapo bwana.
Sasa sijui Brunaid utaruhusu walau tupitie SMS kadhaa pamoja na simu hata mbili hivi, maana tumeongea ya kwetu zaidi hapa.
Nitaruhusu. Nitaruhusu.
Arnold, ile nani yetu ipo ya kupokea simu?
Watu pia wanayao.
Haya basi Arnold atatutajia nambari ya kupokea simu. Na Brunaid una SMS kama 2 3?
SMS hapo kwenye ujumbe mfupi.
Zipo nyingi.
SMS itabidi aachane nazo kwanza.
Basi tupokee simu kama tatu hivi.
Sawa. Wapokee simu, lakini wa SMS anaweza akaandika hapo kwenye 07 68 26 94 92 wa SMS tu aandike huko.
Na tuna dakika 5, sawa.
Lakini wa simu apige kwa Arnold.
Basi nambari ya kupiga simu Arnold, tafadhali tutajie ili tupokee simu chache hapo, watu kama wana maswali, wana hoja waulize. Na najua ndugu yetu hapa Nathaniel alikuwa na hoja nyingi sana ametuandalia na hatujazimaliza. Kwa sema za ukweli muda umekuwa mchache. Nathaniel Samson Maseke.
06 06 24 24 65 49. Hiyo ndio namba ya kupiga simu hapa ili tuzungumze vyema.
0? Wataalamu washapanda hewani.
Washaanza kupanda kwa inabidi ni waruhusu
Haya, twenzetu.
Chap chap sana.
hapa. Haya, huyo kapotea. 06 24 24 65 49 ndio namba ya kupiga hapa tuzungumze. Habari za asubuhi. Salama kabisa. Unasikika live kwenye Power Bank ya Bongo FM, karibu.
Hello?
Ndio, unasikika, karibu, uliza swali lako.
Mimi nauliza.
Ndio.
Nauliza hapo mtangazaji.
Ndio. Sijakusikia.
Nasema nilipata mkopo kwa mfano.
Ndio. Bana, naona.
Huyu atapiga tena. Twende kwa mtu mwingine.
Omba atupige tena.
Habari ya asubuhi.
Safi, vipi hali?
Salama, karibu kwenye Power Bank, karibu swali lako tulisikie.
Asante sana. Unaongea na Ivo Festo Mbuti, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Chikunja. Mimi kwanza sio swali, ni pongezi tu kwa huyo mwanasheria kwa kuwa ametoa elimu ambayo sisi kama vijana na ndio kundi kubwa ambayo taifa linaliangalia
Ndio.
kwa elimu hiyo ya mikopo, kwa sababu wengi tunakosa kuwa na elimu ya mikopo na tunashindwa kuifikia mikopo kwa sababu kwanza hatuna elimu nayo.
Na pili, ili tuweze kukopa inabidi tujue sheria mpaka vile vitanzi ambavyo vitatufanya sisi tushindwe kupata hiyo mikopo. Lakini mwanasheria leo ameongea vitu vizuri kabisa, asiyemuelewa kwenye swala zima la mikopo aisee, huyo amekosa, yaani hana fikra.
Kwa atakayekosa na aliyepata interview hii kwa wakati ataweza kuikuta kwenye YouTube channel ya Bongo TZFM. Kwa hiyo tutazungumza naye, ataweza kuona kile tulichokijadili kwa kina. Habari za asubuhi.
Salama ndugu, habari za kazi?
Salama, unaitwa nani, unatokea wapi? Karibu.
Naitwa Musa Batazali, niko Musoma.
Ndio.
Mimi swali langu naulizaje, ili swala la mikopo kati ya mwanaume na mwanamke, inaonekana mwanamke hata kama akikopa pesa benki au mahali popote pale bila kuhusisha mwanaume, kesi mwanamke akishinda kulipa pesa, mwanaume unashtukia tu ghafla watu wanaingia wanakuja kuchukua nyumba
Ndio.
bila kuhusishwa. Lakini akiwa mwanaume amekopa bila mwanamke kujua, mwanamke ana uwezo wa kuzuia kwamba mimi sijui na nyumba ni ya familia, hamwezi kuchukua nyumba bila kunihusisha mimi.
Ndio. Ndio.
Hilo inawezekana, lakini kwa mwanaume unashtukia serikali inakuja inachukua tu mji.
Sawa.
Na wanasema inakuwa ni halali kabisa, mji unachukuliwa.
Ndio.
Hapo ni vipi sehemu zote mbili hizi?
Haya, tunakushukuru sana kutokea Musoma. Habari za asubuhi, unaitwa nani, unatokea wapi na karibu kwenye Power Bank.
Naongea na Alexander Wambura kutoka Mpanda.
Ndio, karibu.
Kuza sauti ya redio. Nashukuru kwa mwanasheria kuweza kutoa hiyo elimu ya mikopo,
Ndio.
sababu najua watu wengi sana wanaumia mtaani huko kwa sababu ya mikopo inayotolewa kwa riba kubwa. Lakini swali langu ni kwamba kuna yale makampuni zile makampuni wanakopesha vitu.
Ndio.
Sasa je, unakuta kwenye ile mikopo wanaweka mkataba kwamba mtu akishindwa kulipa kwa wakati kuna 30%. Je, hiyo ni haki?
Sawa, nakushukuru, swali lako limepokelewa na litajibiwa hapa dakika chache. Habari za asubuhi.
Salama kuita Wilson William, nafanya vyema ni kwamba Makembo Bezi.
Naomba upunguze sauti ya redio na karibu.
Ndio, asante. Mimi nilikuwa nataka niulizie hivi.
Ndio.
Kama vile umetoa mkopo,
Ndio.
alafu bila familia kujua, inaweza ikapatikanaje wakati mwanamke hajashirikiana naye kuweka akiba fulani?
Ndio. Asante.
Kama nimedhamini nyumba, kama nataka kutoa mkopo, ila mwanamke hajafahamu, hizo hela zikakosa kurejeshwa, inaweza ikapatikana kwendaje hivi ili nirejeshe hiyo mkopo?
Ndio. Sawa, nakushukuru sana na asante kwa kujiunga nasi leo.
Asante. Kuita pacha pita fanya vyema ni kwamba Makembo na
Okay, sawa. Nadhani tukianza na swala la Bwana Musa, yeye alizungumzia, ambao pia tutajibu kwa pamoja na swala pia la mwisho. Sio kwamba kila nyumba ni lazima kuwe na spousal consent. Yaani ile makubaliano ya wanandoa yanakuja pale ambapo nyumba yenyewe ni matrimonial home, ni nyumba ambayo mnaishi kama wanandoa na watoto. Sasa kwa nini ilikuwa hivyo? Lazima tuangalie mischief. Huko nyuma ilionekana kwamba mwanandoa mmoja alikuwa anaweza akaenda akachukua mkopo bila mwenzie kuwa na habari na akafanya mambo yake mengine yasiyohusiana hata na familia. Baada ya pale akadefault, akashindwa kulipa, na baada ya kushindwa kulipa ikafikia hatua sasa ya kwenda kwenye kufanya auctioning ya nyumba sasa ili watu waweze kurejesha fedha zao. Kwa ukawa na kesi nyingi sana za malalamiko ya aina hiyo. Sasa yakafanyika marekebisho kwenye land policy.
Okay.
Sasa sheria ya ardhi,
Kwenye sera ya ardhi.
Mkikumbuka wakati ule kina Nyalali walifanya kazi kubwa sana Kwa hiyo sheria ya ardhi ikaja na standing mpya, position mpya, kwa maana ya inapokuja jambo la mortgage. Sasa mortgage ni pale ambapo unaichukua nyumba yako unaweka kama dhamana ili upewe mkopo. Sasa inapokuja jambo kama hilo, ni lazima kuwe na spouse consent, yaani kwamba kwa lugha rahisi ni kwamba wanandoa lazima wakubaliane
Wote wawili.
Wote.
Wote wawili. Sasa hiyo tu ni kama hiyo collateral ni matrimonial home, ni kama ni nyumba ambayo mnaishi kama wanandoa.
Okay.
Sio kila nyumba. Ni matrimonial home.
Home.
Sasa inajulikanaje kwamba hii ni nyumba ya wanaoishi kama wanandoa?
Kwanza utaangalia fact nyingi. Kwanza imekuwa registered vipi, kwa sababu every land is registered.
Okay.
Usajili wake kwa maana hiyo.
Usajili wake. Lakini pia anayekuja pale kwenye mortgage, yule afisa mikopo lazima atembelee eneo. Hii umekuta pale nguo zimeanikwa. Kwa hiyo utaassume kwamba hapa
Kwamba
Hii ni ya wanandoa.
wanakaa hawa wanandoa.
hawa ni wandoa.
Wanakuta watoto.
Umekuta kwamba kuna viatu vya kike. Hapa lazima kuna mama yuko hapa ndani. Hata kama kwa hiyo unagundua. Kwa hiyo itafika hatua za mwisho lazima pia mwenza wake atabidi ahusishwe. Lakini pia kuna official search. Nasema buyer beware kwamba lazima uconduct. Unaweza kukuta the same house ina mortgage mbili. Iliwahi kutokea. Kachukua mkopo, kachukua hapo, hii vitu si sahihi. Unagundua kwamba lazima pia ufanye hiyo official search. Ujue kwamba je, hii ardhi hii nyumba imewekewa ardhi, imewekewa mkopo mara moja au mara mbili.
Mara mbili.
Lakini je, mwenza wake ameridhia? Ili sasa huko baadaye, kwa sababu tunaamini kwamba mume na mke ni mwili mmoja kisheria. Tumeadapt sheria za Uingereza, kwa hiyo tunaamini wameunganishwa. Kwa hiyo ndio maana hata ushahidi huwezi ukamtolea mume wako ushahidi ambaye ni kinyume na yeye, yani unamprotect. Why? Kwa sababu protect marriage. Kwa hiyo utagundua kwamba why wa consent, kwa sababu ili uweze kuweza kuilinda ile unity ya ndoa.
Sasa ndoa yetu si rafiki.
Kwa sababu ndoa ni institution, unajua. Kwa hiyo tusije tukajaribu mikopo ikae ni sasa ni chanzo cha migogoro katika ndoa.
Taasisi. Ndo sahi.
Kwa hiyo lazima kuwe na consent.
Sasa
Kwa hiyo hiyo ni kwa hiyo nadhani nimejibu swali vizuri, wasikilizaji wetu waliouliza maswali watakuwa wameelewa. Lakini swali lingine lilikuwa linauliza kuhusiana na mkopo wa vitu. Sasa mkopo wa vitu ni contract like any other contract. Yaani ni mkataba kama mkataba mwingine. Na amesema kwamba ukichelewa kurudisha inabidi ulipe 30%. Sasa moja kati ya sifa za mkataba lazima uwe reasonable. Yaani uwe mkataba ambao una make sense. Sasa hizo ni moja kati, lakini pia terms na condition. Sasa kwa lugha rahisi ni kwamba vile vigezo vya mkataba ni lazima viwe vimekuwa communicated kwa watu wote wawili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tusifanye contract kama sehemu ya kupata unfair advantage. Kwa hiyo sasa yani ni sehemu ya kurejesha ulichokitoa.
Sawa sawa.
Wakati nao.
Da, bana, hii somo la mkopo ni zuri, la mikopo ni zuri sana ndugu yangu Nathaniel. Na najua kuna mambo mengi pengine hujagusia au hatujakuuliza.
Ndio. Ni mengi sana.
Sasa nadhani tutapanga tena muda vizuri na Abdalla atatupangia huo muda vizuri.
Ndio. Ndio.
Tusaidie wananchi wanaosikiliza wapate hii elimu, kwa sababu kama unaona simu zilivyomiminika
Ni kweli, ni kweli.
na message ni
na haya maswali ni
Na
nyingi kweli.
ishara kuna changamoto.
message pia.
Ni kweli.
Kama kuna jambo mahususi unataka kuligusia na jambo lingine la kuhitimisha?
Ni kwamba tu watoa huduma wa mikopo wanatakiwa watoe huduma kwa kuzingatia taratibu zilizopo hasa katika sheria yetu ya Microfinance Act, lakini pia watoe elimu ya mikopo hii kwa wapokea mikopo. Lakini pia katika utoaji wa huduma ni vizuri wakazingatia ubinadamu na taratibu zilizopo. Mimi yangu ni hayo tu.
Kwa lugha nyingine ni kwamba mkopo usivunje au kutweza utu
Tunakushukuru sana.
Na wasikimbilie kuuza asset, kwa sababu hiyo hata sheria imeelekeza hapa kifungu cha 51 to sell property ni last resort.
mali.
Yaani baada ya mambo yote yote kushindikana na bado pia na notice ya siku 60.
Ni jambo la mwisho. Unapotaka kuuza mali ya unayemdai.
Unatoa notice ya kulipa mkopo ya kumremind, baada ya hapo mnakwenda kwenye restructuring, baada ya hapo sasa mnaisha notice bwana, hapo sasa naweza nikauza. Lakini yeye mwenyewe akipata in between. Kwa hiyo utagundua ni mchakato mrefu ambao watoa huduma wengi wanaurahisisha kwa sababu wao ni rahisi kwao.
Wanajua hii nikiuza haraka napata fedha zangu.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanakandamizwa na kuonewa sana kwenye mikopo hii.
Unaweza kupoint receiver, unamweka kwenye biashara, kama ni nyumba ya kupangisha anakuwa unapokea kodi wewe unajirejeshea.
Mm.
Ya, kwa hiyo mchakato iko mingi, watu wasipite shortcut wakawaonea Watanzania. Nadhani wazingatie na kuwe na haki na wajibu. Kila mtu atekeleze wajibu wake na aweze kupokea haki yake.
Haki yake.
Yeah.
Asante sana.
Bwana kweli bwana, wanawakandamiza sana watu aisee.